Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Hamida Mussa Hamisi amefunga shughuli za upigaji muziki katika baa ya Zanzibar Bar iliyopo Shehia ya Jambiani Kikadini hadi pale watakapofuata sheria na taratibu zilizowekwa na serikali. Akitoa agizo hilo huko Jambiani wakati akizungumza na wafanyakazi pamoja na meneja wa baa hiyo kwa njia ya simu, amesema amelazimika kusitisha shughuli ya muziki baada ya kupokea malalamiko kwa wananchi wanaoishi katika eneo hilo kwamba wanapiga mziki kwa sauti hadi usiku wa manane. Amesema mbali na kupiga mziki kinyume na taratibu hadi usiku wa manane, lakini pia amebaini kibali cha kufanya shughuli hizo kimeisha miaka 3 iliyopita, jambo ambalo ni kosa la kisheria.
Si kama waliko.
Jambo hapana, mziki wako sio live music ya chakula. Maelekezo ya kwanza kuhusu mziki wa aina yoyote ya serikali yaliyotolewa wazi kwamba watu wasipige mziki pasipokuwa na soundproof hall. Hilo ndo la kwanza.
Hilo kweli.
Ukishakuwa na soundproof hall, watu wa sanaa watakupa kibali.
Ndio.
Kibali chenu hapa kime expire na for sure wasinge kuongezea muda mpaka waje wakague holi. Unapiga mziki jana saa 8 usiku, mimi nimerushiwa voice nini za sauti za miziki na watu ambao hawapo karibu.
Sisi tunafanya shughuli zetu kila Jumamosi, hata matangazo yetu utayaona hapo, peperushe.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza ndugu yangu, leo nafunga shughuli zote za mziki
Sawa kiongozi, sawa.
na watu wa Baraza la Sanaa watakuja hapa kuchukua hii nini yao iliyokuwepo mwanzo, kwa sababu hufuati taratibu. Sisi hatuzuii mziki, tunachozuia kusumbua watu. Ile eneo ni la utalii, la uwekezaji, kila mmoja na shughuli zake.
Kweli kweli,
Sasa unapofanya vurugu, wengine wakawa hawana amani, hiyo hatuko pamoja naye. Zipo sehemu wanapiga, mmeruhusiwa kutengeneza holi, eneo unalo, tengeneza hall soundproof, piga mziki wako, usikere wengine, vibali utapewa.
sawa sawa.
Lakini kuanzia leo muda huu, na watu wa sanaa wako njiani wanakuja, tumekosana time, lakini hapa leo tunafunga shughuli zote za muziki zisipigwe mpaka ufate taratibu, ikiwemo ya kwanza kujenga soundproof hall. Tumefahamiana?
Tunafahamu, tumefahamiana.
Haya.
Haya.
Hata hivyo, ameagiza mamlaka zinazohusika na shughuli za vibali vya upigaji muziki pamoja na ukusanyaji wa mapato ZRA kufuatilia kwa kina shughuli za uendeshaji wa baa hiyo ili kuweza kubaini kasoro zilizopo.
Baraza la Sanaa wanakuja, manispaa wana nini, baraza la mji wanakuja, ZRA wanakuja. Hizo ndo taasisi zinahusika na agizo leo hapa pafungwe. Wageni wale kula wanokula wamalize, waacheni wale wamalize vinywaji vyao, vilaji, si ni mkahawa, hakuna kulala, waende zao, wala msiwadisturb. Wakishakumaliza walichojia, taasisi zitafanya shughuli zake. Waambieni hao mabosi wenu walipe, kwa sababu na nyie leo tukifunga kazi haipo.
Naye afisa mapato kutoka Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA kwa upande wa Kusini Unguja, ndugu Salim Omar ametoa wito kwa wawekezaji kuacha tabia ya kukwepa kulipa kodi, kwani kufanya hivyo kunakosesha serikali mapato.
Kwamba alikuwa hafaili return zake, tukaja tukamfuatilia tukamsimamia, akawa na file, lakini kwenye kulipa hajalipa. Na kila siku tulikuwa tukija hapa kumfuatilia tunakuta saa ingine amefunga kipindi cha low season. Kwa hiyo leo tumepata nafasi kuja tena hapa, tunataka kupata maelezo yao na kuwafuatilia ili waje kulipa. Kwa taasisi nyingine za mamlaka ziwe zinafuatilia hawa walipa kodi wetu. Wengine kama hivyo wanakuwa na leseni lakini zisha expire na wanaendelea kupiga biashara, tunapoteza kodi. Na pia kwa wafanyabiashara, wito wangu wafate sheria na walipe kodi.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.